Aziz Rajab, ni meneja wa TRA mkoa wa Iringa. Leo tumekuwa na zoezi maalum la siku ambayo tumetenga kwa ajili ya kusikiliza maoni ya walipa kodi wetu, ambapo mkuu wetu wa wilaya amefungua kikao chetu. Tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi, maoni ya wananchi kuhusu namna bora tunavyotoa huduma zetu. Kwa hiyo nipende kuwashauri wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutoa maoni yao. Pia zoezi hili litaendelea kila Alhamis. Tunawakaribisha wananchi katika ofisi zetu za mkoa na wilaya kwa ajili ya kutoa maoni yao na kutatua kero zao kuhusu masuala mazima ya kodi. Asante.
Majina yangu mimi naitwa Peter Felix Mtalo, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Iringa. Kama mlivyoniuliza ndugu waandishi wa habari, kwa siku hii ya leo, kwa jambo ambalo amelianzisha TRA, ni jambo geni, ni jambo jipya. Nafikiri mimi kwangu nalichukulia kwamba kila unapopata mgeni anaweza kuwa na mabadiliko katika jamii. Sasa tumempata meneja mpya, naye amekuja na zoezi hili la kusikiliza wafanyabiashara na ametenga siku ya kila Alhamisi atapenda kusikiliza wafanyabiashara, changamoto zao, mawazo yao, na anafikiri kufikiri ni nini tufanye ili tuweze kutoka mahali tulipo. Lakini pia nimpongeze, tumekuwa pia na vikao vingine tena leo asubuhi vya mambo haya ya kodi. Amefanya vizuri, amevuka hata na malengo alikuwa amewekewa. Ni katika jitihada hizi ambazo anazozifanya sasa kushirikiana na sisi viongozi wa jumuiya, lakini pia na wafanyabiashara. Kwa hiyo kwenye hilo ninaomba niseme ameanza vizuri na tutampatia ushirikiano wa kutosha ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Lightness Alfred Chengula au Mama Mzungu jina maarufu. Kiukweli leo nimefurahia kuja kwenye mafunzo ya TRA. Kwanza kuna vitu nimejifundisha. Cha kwanza nilikuwa nina wasiwasi risiti za kielektroniki zile ulikuwa ukizipata siku moja, ya pili zimefutika. Nimeuliza swali langu nimejibiwa vizuri kwamba ukichukua tu ile risiti ikiwezekana toa kopi, kopi haifutiki. Lakini mafunzo ni mazuri kwa sisi wafanyabiashara, maana wamechukua wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati. Mimi nimefurahia kwa sababu mafunzo haya yanatupatia hamasa kulipa kodi pasipo kushurutishwa kabisa. Nimeamini kabisa hata nikaenda kuchukua kimanga la kausha damu, nikaenda kulipa TRA na kuwa na amani. Nitalipa kule nikokopa, lakini TRA watakuwa wanidai, sio kusumbuana kama ilivyokuwepo zamani. Pia amekuja mkuu wa wilaya akatuelekeza vizuri, pia akawashauri TRA wanavyokuja wasije wakakurupuka kuja kufunga milango, waje watupe kwanza elimu, watuulize kwa nini hutumii mashine, niwaeleze nimeshindwa, labda chaji imeisha au sikuwa nimepata mafunzo. Kiukweli naamini kutoka sasa wafanyabiashara wa Iringa, hasa Iringa manispaa, tutaenda nao vizuri. Sidhani kama nitatoka hapa mimi nikaingia mtaani kwangu, lazima nitaenda kuwafundisha wenzangu, bwana, nimejifunza moja mbili tatu, ulipaji wa kodi ni halali kwa kila Mtanzania.
96.7 Furaha FM.